Sana na njaa kwamwe sana. Amina. Na wengine wamechoka sana tangu asubuhi uko hapa, lakini sababu hapa tuko kwa wakati wa muhimu sana, tuseme njoo wakati wa kumalizilia misa yote kabisa, njoo wakati ya kufunga yote kabisa. Mimi nawasihi sana tushimame tena. Kwa saa hii tunaomba Baba atume esprit de louange, roho ya masifu ndani mwetu, ile roho ambayo inapoingia ndani ya mwanadamu anasifu Mungu, anamtukuza Mungu, na Mungu naye anashuka kutoka mbinguni, anacheza pamoja na roho ya mwanadamu, anachezea mwanadamu, na Mungu akapenda pale pale roho ya masifu inaita Baba, roho ya masifu inatupeleka katika mabudu, roho ya masifu inatupeleka katika kustajabu, roho ya masifu inatuingiza mbele ya Baba. Ndani ya Zaburi 21:4, Zaburi kipindi cha 21 kuanzia mstari wa 4, wanasema Bwana anakaa katika masifu ya taifa lake. Baba anakaa katika masifu ya taifa lake. Tunaomba Baba kwa unyenyekevu katika masifu hii aweze akatia ndani mwetu na kuwatuma malaika waweze wakatutakasa na kutufungulia roho zao ili tuingie ndani mwao nao ndani mwetu pamoja nao. Mbingu na dunia ikutanane kwa saa hii hapa, tumchezee Mungu, wagonjwa wapone, vilema vitembee, wafu wafufuke, kila mtu aone maajabu ya Baba. Amina, amina. Yaani kuna nguvu katika masifu, kuna nguvu za ajabu tunapomchezea Mungu kwa kweli na kwa haki. Tutupe sanamu zetu za kuchonga mbali ili masifu yetu ifike mbele ya Baba. Tupilia mbali udhaifu wako wote wa kiroho, tupilia mbali dhambi zako kwa saa hii, tupilia mbali ilizi zako. Acha kuwazawaza tena magonjwa yako, acha kuwazawaza mingi kwa saa hii, kwa maana Baba anakuona, anataka tu umchezee, usisahau ndani mwake, naye atatenda kwako katika uhuru wake. Amina. Wakati Paulo na Sila waliomba, wakaanza kuimba, walitukuza tu, na Baba akafanya kile alichotaka ile wakati. Na wewe umtukuze tu Mungu, naye anaenda akafanya kile anachotaka kwako. Amina. Usimwombe kitu, wewe kumwabudu, msifu. Yeye anajua hitaji yako ya kwanza kwanza, kenye kinakufaa kwa moyo wako kwa sahihi. Wakati wana Israeli walizungurukia ukuta wa Yeriko, walimsifu Baba, wakapiga filimbi na ukuta ukajiangukia, na wakashingilia katika Yeriko kwa miguu, wakaingia bila kupigana. Amina. Masifu maana yake kuachia Mungu vita. Sie tunasifu Mungu apigane, sie tunasifu Mungu atende, sie tunasifu Mungu apite akitutembelea katika uhuru wake. Ingine siku wakati Yosafat wana wa Israeli walipoona mfalme Senakeribu anakuja kupigana nao, wakasema sisi hatuna nguvu, wakaantone nyimbo za louange, na pale pale Mungu akatuma malaika kwa kuangamiza kundi yote ya waadui wao. Katika masifu kuna mambo mengi sana ambayo tunajaliwa na Mungu. Amina. Baba, utuwashie moto wa imani.
Baba, utuwashie moto wa imani.
Tushimame, tucheze.
Baba, utuwashie moto wa imani. Baba, utuwashie moto wa imani.
Jina la Yesu, pokea ufungulivu, pokea moto ya ufungulivu kwa saa hii, pokea moto ya ufungulivu kwa saa hii, pokea mwanga wa ufungulivu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mwanga iko hapa, mwanga, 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 mwanga inatembea kwa saa hii, mwanga inatembea kwa saa hii.
Katika jina la Yesu. Asante Baba.
Ita Yesu,
Asante.
endelea.
Tunazidi kuomba sai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu,
Jina la Yesu. Yesu Nazareti.
Yesu,
Moto, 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 moto,
Yesu.
Pepo ya umaskini toka katika jina la Yesu.
washa, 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 washa moto Baba. Moto, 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 moto.
Sikiliza nguvu za Baba, sikiliza nguvu za Roho Mtakatifu.
Asante. Sikiliza sasa, Yesu anapita, anafungua, funguka, anasema ufunguliwe kwa sahi. Endelea kuonesha Yesu kile kinachokutesa, kile kinachokusumbua. Baba yuko nakiona, kioneshe kwa imani, kinatoka, kinaongolekana. Jua la haki shimama katikati yetu na uponye. Jua la haki shimama na uponye. Jua la haki shimama na uingie ndani mwao. Mifupa yao itiliwe nguvu, mwili yao itiliwe nguvu, vipofu vipate kuona kwa jina la Yesu, viziwi vipate kusikia kwa jina la Yesu, mabubu apate kunena kwa jina la Yesu. Weka mkono wako juu, inua kabisa juu, pokea kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana wakuguse kwa jina la Yesu. Bakora la Baba likuguse kwa saa hii. Inaandikwa, walimshinda kwa damu ya Yesu Kristo na kwa maneno ya kinywa kyao.
Sikia nguvu ya damu ya Yesu inakuja kukuokoa na kukutosha katika kizazi cha nyoka. Damu ya Yesu inafika sasa ikaangamiza shetani na pepo waovu wanaokushika tangu zamani. Nyoka wa kila aina, nyoka wa kila kifungo, iwe nyoka ya usiku anayelala na wewe usiku, anatoka saa kwa jina la Yesu.
Au nom puissant de Jésus.
Sikia nguvu. Yule nyoka tunasema atoke kwa saa hii. Nyoka, Yesu anakuambia na kukuamuru utoke mbio bila kuchelewa.
Katika jina la Yesu.
Ewe nyoka, achilia. Ewe nyoka, tosha sumu yako ndani ya watoto wa Mungu.
Maranatha, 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 Baba Maria, Maria, Maria.
Ita damu ya Yesu, sema damu ya Yesu ifanye kazi. Baba, achilia nguvu zako, nguvu ya Baba katika damu ya Yesu, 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 nguvu ya Baba katika damu ya Yesu.
Ura baba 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 yere shekere be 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 be. Ura baba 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 ura shaka mara. Ura baba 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 baba. Ura baba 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 baba. Ure sheke be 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 be. Ura baba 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 baba.
Shuhudia, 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 shuhudia Baba, shuhudia Baba, shuhudia Baba, shuhudia Baba, shuhudia Baba, shuhudia Baba kwa jina la Yesu.
Ure le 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 le. Ura baba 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 baba. Ure le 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 le. Ura baba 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 baba. Ura baba baba baba.
Nguvu ya Baba ukamgusa, damu ya Yesu ingia ndani mwake, ndani ya mifupa na mishipa yake yote ingia Yesu, ukamponye kwa jina lako Yesu, ukamtakasa kwa damu yako, kwa jina la Yesu.
Ura baba baba baba. Ure be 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 be. Ura baba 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 baba. Ura baba baba baba. Ura baba baba baba. Ure be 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 be. Ura shaka mara takari be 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 be.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ingie ndani mwako kwa jina la Yesu.
Ura la
Roho Mtakatifu aingie ndani yako, roho ya kusonge, roho ya kutakasa, ya kuponya katika jina la Yesu.
Ura baba yara mana Ura baba
Malaika wakiwa popote wakuongezee nguvu katika jina la Yesu.
Ura baba
Roho Mtakatifu safi, nguvu ya Baba tenda kazi, nguvu ya Baba tenda kazi, nguvu ya Baba tenda kazi.
Ura baba
Damu ya Yesu pata, damu ya Yesu tenda kazi. Ita damu ya Yesu kwa nguvu, kwa jina la Yesu ponyeshe. Damu ya Yesu Asante Roho Mtakatifu, asante. Jaza. Jaza mkutano. Mkutano unajaza na nguvu ya Baba kwa saa hii.
Yesu Kristo anapokea mababu wetu na kuingia mbinguni saa hii. Bikira Maria anatembea na kuponya wagonjwa. Wamama wengi watajifungua pasipo kisu kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna mtu amekuwa na magonjwa masikio, kukote ya masikio. Kuna masikio yake ambayo haifungulikane, na kwa saa hii Baba ameponya masikio hii, utasikia. Ifata
Kuna baba moja alikuja na ameandika ma intention de prière.
masikio.
Mungu anakamilisha gisi alishapokea, atajitambua kwa hii alama. Aliandika ku papier duplicateur ya mweupe, akaandika de 1 à 10, alikuwa na mefika ku 7, 8 alikuwa hayaandika na 9 na 10. Na alikuwa anapenda apatie ile papier padiri yeye peke, lakini wa akeye njo wale mrecevoir. Alikuwa ananungunika moroho yake. Mungu alishakuona, alishapokea sala zako.
Gloire à toi Seigneur.
Uko baba, uko kule, Mungu alishapokea.
Gloire à toi Seigneur Jésus.
Kati yetu kuna baba zaidi ya 15 walitolea Mungu projet zao na kazi zao. Mungu Baba amesikia sauti yao na watajitambua kwa alama hii. Walipata moto mkali kwa vidole vyao. Yesu Kristo amefungula gala zake na mtabarikiwa.
Asante. Kuna wamama ambao ni watasa, Mungu amewasikilia huruma, walisikia joto kali katika tumbo zao. Tumshukuru Mungu.
Mungu alishatembelea kwa namna pekee wale ambao wana miguu ya kuvimba vimba. Hata kama leo hauyaponeshwa, lendi itafika na ulishaponeshwa kwa jina la Yesu. Yesu alishakupakala pomade ya mbinguni. Usiogope hata kama kesho utakuwa na ile maumivu ama kama hauone kitu. Yesu anawatembelea kwa namna pekee wa miguu ya kuvimba vimba.
Kati yetu kuna baba angelipitishiwa operation juu ya appendicite. Wakati wa sala alisikia tumbo ikiuma sana. Yesu Kristo amefanya operation sa cicatrice.
Katika mkutano wa jana, kuna baba mmoja ambaye Mungu alimwonea huruma. Wakati padri alikuwa anasema kwamba Mungu anabadilisha stati zetu, Mungu anatutia na valeur. Huyu baba alikuwa anashikwa na ugonjwa wa ukimwi, atajitambua kwa alama yenye alisikia, mwili yake yote ilipita ya sangi nyengelele. Mungu anamponya.
Kati yetu kuna watu zaidi ya 20 wangelishikwa na magonjwa kutokana na vifungo vya jamaa, kutokana na mababa. Wakati huu walisikia mwili kuwa baridi, kitingitingi kwa lugha yetu. Yesu Kristo amewakomboa.
Tulipokuwa tukiimba wimbo wa Sanctus Hosanna, Mungu alitembelea wagonjwa wa kushikwa na estoma.
Wengi waliponyeshwa kwa wakati huo.
Tokea tulianja asubuhi, wengi kati yetu ambao wana shida mbalimbali kwa viungo vya siri, Yesu iko na waponesha tokea asubuhi, na watajitambua kwa alama hizo. Wengi kati yao wako nasikia saa moto, wengine ya saa mashindano shindani, yengine ya saa palpitation, wengine maalama fulani fulani kwa viungo vya siri. Tokea asubuhi Yesu iko na tenda, na kwa jina la Yesu, kama ni pepo mchafu tunasema saa ziondoke kwa jina la Yesu, zishililie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kati yetu kuna dada moja alifanya siku moja tendo la ndoa na mwanaume wa kipepo, na huyo mwanaume amekuwa amemwachia mikrobe kuba ventre yake, na huyo dada anazoea kupata regle isiyo katika. Alisikia tumbo ikiuma sana. Yesu Kristo ameondoa hiyo mikrobe na ameponeshwa. Kisha kuponeshwa, aende akatubu, afanye sakramenta ya kitubio, na Yesu Kristo anamuomba kufanya njia ya msalaba siku 7 mfululizo, akiongeza mashauri ambazo wakohani watampatia.
Wakati padri alikuwa akisema kwamba maadui wetu watajitokeza, kuna wamama walioponyeshwa na magonjwa ya maziba, magonjwa mwenyeko na maziba ya droite iliponyeshewa, maumivu makali waliyasikia katika hii maziba ya droite. Tumshukuru Mungu.
Yesu alitembelea tena kwa namna pekee wale ambao wanaokuwa na vidonda vya ndani. Wakati tulikuwa nafanya maandamano na mshumaa, kwa namna pekee walijisikia, walikuwa wakisikia maumivu na roho inaluma na wengine kukifua, lakini waliandamana na mishumaa, walipata fresher, walisikia, walipata amani ya roho wakiandamana na mishumaa. Yesu aliwatembelea kwa namna pekee. Tumuchapie mikono.
Wengi walikuja wakisumbuliwa na magoti, Mungu amewaonea huruma. Tumshukuru Mungu.
Kati yetu kuna wasichana zaidi ya 7 wanazoea kuenda kwa mapriere ya masekte na wameacha baraka zao katika Iglesia Takatifu Katolika. Leo Yesu anawagusa, na wakati wa sala hii walikuwa nasikia moyo ukigonga. Ni neema ya Bwana anawaita kurudilia Iglesia Katolika Takatifu, na baraka zenu mtazipata.
Wengi hata jana waliponeshwa, walikuwa hapa na wengine katika mahospitali na wengine nyumbani kwa magonjwa ya kizunguzungu. Kama uliko na sutenire mutu musala yako, ujue gisi Mungu alishamtembelea, atatenda tu.
Yesu Kristo anaendelea kuponya waparalizi wenye kuwa na viungo vya kupooza, na saa hii anawaomba kuanza kufanya movement. Kama una mguu wa kupooza, mkono wa kupooza, ufanye sala ndani mwako, ukifanya movement juu ya kile kiungo. Yesu anataka kufanya jambo saa hii. Yesu Kristo anataka kukuponya. Yesu anakuponya. Yesu anakugusa. Yesu anakugusa.
Baba Maranatha, Baba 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 Maranatha, Baba Shika Maranatha, Baba Baba Amarana shalala marashalala marashalala Maranatha Maranatha Maranatha
Yesu anakugusa. Yesu anakuponya. Yesu anakuponya. Yesu anakuponya. Baba anatenda. Baba anatenda. Baba anatembea. Baba anatembea.
Show your power, Lord.
Shika
Baba anatembea.
Show your power, Lord.
Baba anatenda.
Show your power, Lord.
Baba Baba anatenda.
Show your power, Lord. Show your power, Lord. Show your power, Lord. Show your power, Lord.
Baba waponye.
Show your power, Lord.
Baba waponye.
Show your power, Lord.
Baba waponye.
Show your power, Lord. Show your power, Lord.
Aba Maranatha, Baba Maranatha,
Show your power, Lord. Show your power, Lord.
Shalom. Kwa kushindikiza hii tendo, kuna kazi Yesu kunafanya. Wengine wangali na sita sana na uponyaji wao. Mshimame kwa kidogo. Shimama, shimama, shimama kwa imani yako yote. Kwa sai tunatembea tembea tu kwenye huko, unafaa 10 metre na rudia.
Tembea pale kwenye huko na tangaza, useme kwa jina la Yesu nimepona, kwa jina la Yesu natangaza baraka zangu. Tangaza baraka zako sai, muujiza tuone tukaziona kwa jina la Yesu. Wafungwa wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Wenye miguu waweze wakatembea kwa jina la Yesu Kristo. Vipofu watembee kwa jina la Yesu. Wafu watoke, wafu washimame kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu waweze ukatutendea, Roho Mtakatifu waweze ukatusaidia, Roho Mtakatifu waweze ukaponya. Bwana, timiza wewe mwenyewe katika mapenzi yao. Nguvu ya Baba iweze kuwashukia. Ponyesheni kwa nguvu ya Baba. Roho Mtakatifu endelea kuwatendea katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, ikawe mapenzi yao kwa saa hii, waletee nguvu mpya, waletee neema, waletee uponyaji wako Yesu Kristo. Chemchemi ya baraka ziingie ndani mwao, chemchemi za baraka ziingie, chemchemi za baraka ziingie, chemchemi za baraka ziingie. Mwanze mkatembea kwa jina la Yesu, mwanze mkatembea tembea mkisema kwa jina la Yesu. Tangaza baraka zako, tangaza baraka zako, ita baraka zako, ita baraka zako, ita baraka, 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 ita baraka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nguvu ya Baba ingie, nguvu ya Baba endelee kufanya. Nguvu ya Baba tenda kazi, Baba tenda kazi. Baba, nyosha mkono wako juu ya watoto wako. Asante Baba. Tuendelee tukaomba, tusali sote, tusali.
Baba, Baba. Baba, Maji ya Mama Bikira Maria, Mai Miriam, Mai Miriam, Mai Miriam, Mai Miriam. Baba Maranatha, Maranatha, shika Baba Maranatha.
Shuka baba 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 baba.
Baba shika Baba Maranatha, shika.
Shuka baba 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 baba.
Baba shika Baba shika.
Ita Yesu yako yote, sema Yesu, nataka tukuone. Yesu, nataka tukuone. Yesu, nataka tukuone. Nataka tutembee. Nataka utujibu. Nataka utujibu. Nataka utujibu. Yesu nijibu tena. Yesu nijibu vita. Amani kwako kwa mikono yako. Bouge les mains. Tupa mikono.
Aba Maranatha, Aba Aba Maranatha, Aba Maranatha, Maranatha, Aba Maranatha.
Kwa jina la Yesu pokea. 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 Pokea kwa mapenzi ya Baba.
Pokea uponyaji.
Pokea kwa mapenzi ya Baba.
Pokea uponyaji.
Pokea kwa mapenzi ya Baba.
Pokea ufungulivu.
Roho Mtakatifu.
Pokea ufungulivu.
Mungu wa Paulo.
Pokea ufungulivu.
Mungu wa Paulo. Mungu wa Paulo.
Pokea ufungulivu.
Mungu wa Paulo.
Pokea.
Mungu wa Paulo.
Pokea.
Mungu wa Paulo.
Pokea. Pokea.
Mungu wa Paulo.
Pokea.
Mungu wa Paulo.
Pokea.
Mungu wa Paulo.
Pokea ufungulivu.
Tenda kazi.
Pokea ufungulivu.
Tenda kazi. Tenda kazi.
Pokea.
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 Tenda kazi. Baba tenda.
Pokea.
Baba tenda.
Pokea ufungulivu.
Baba tenda. Baba tenda.
Pokea ufungulivu.
Baba tenda.
Baba Maranatha.
Baba tenda. Baba tenda.
Pokea ufungulivu.
Wagonjwa watembee kwa jina la Yesu.
Pokea ufungulivu.
Wagonjwa watembee kwa jina la Yesu.
Pokea ufungulivu.
Wagonjwa watembee kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu.
Wagonjwa watembee kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu.
Utaponyeshwa. Tembea kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea nguvu.
Mungu wa Paulo kuwa ndani mwako.
Pokea nguvu. Pokea nguvu.
Ukafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea nguvu. Pokea nguvu.
Pokeeni neema za Baba.
Pokea nguvu.
Mungu wa Paulo watembeze.
Pokea nguvu.
Mungu wa Paulo waguse.
Pokea nguvu.
Mungu wa Paulo waguse. Mungu wa Paulo waguse.
Pokea nguvu.
Mungu wa Paulo gusa.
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 Pokea nguvu ya Mungu.
Mungu wa Paulo gusa.
Pokea nguvu ya Mungu.
Mungu wa Paulo gusa.
Pokea nguvu ya Mungu.
Mungu wa Saint Paul.
Nguvu ya Mungu.
Saint Paul.
Watembee, muendelee mkatembea, muendelee mkatembea, muendelee mkatembea.
Moto, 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 moto.
Mungu apate maisha bora kwa jina la Yesu. Ponya, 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 kamilisha, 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 kamilisha. Mungu apate maisha bora, ponya. Mungu wa damu wote, ponya. Mungu wa Abrahamu, ponya, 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 kamilisha, tembea vizuri.
Moto, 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 moto. Moto wa Yesu. Moto, moto.
Wafunguliwe Baba,
Mungu anatembea,
Moto, moto,
wafunguliwe Baba,
tugeuke, tuendelee,
moto, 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 moto.
muendelee kule, muendelee.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa
Mungu apate
Waponye Baba, waponye Baba,
Yesu, moto, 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 moto wa Yesu, moto,
Utembee kwa jina la Yesu, utembee kwa jina la Yesu, utembee kwa jina la Yesu, tembea. Mungu anakamilisha, Mungu
Wafungue,
moto, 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 moto,
anakamilisha, Mungu anakamilisha, Mungu anakamilisha,
wafunguke,
moto wa Yesu.
Mungu anakamilisha, Mungu
Moto, moto, moto,
wafunguke, au nom de
anakamilisha,
moto wa
Jésus,
Mungu
Yesu,
au nom de Jésus,
anakamilisha, Mungu
moto wa Yesu,
au nom de Jésus,
anakamilisha, Mungu anakamilisha, Mungu anakamilisha, Mungu anakamilisha, Mungu
moto, moto, moto,
wenye wafunguke, wenye mishipa wafunguke, Mungu Elia, Mungu wa Elia.
anakamilisha, Mungu anakamilisha. Ba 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 ba, ba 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 ba, ponya, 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 ponya. Mungu anakamilisha. Tembea Baba, tembea Baba, tembea kazi, tembea Baba, tembea Ambia Baba asante. Ambia Baba asante. Endelea.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema kwa nguvu.
Sikiliza Roho Mtakatifu. Sikiliza ambacho Mungu amefanya kwa sahihi.
Sikiliza ukifungua mikono yako.
Baba amepita kwa namna za ajabu na tutamuona waziwazi. Wengine wamemuona kwa alama mbalimbali katika sala, na wengine wataona mambo mengi katika jamaa, katika nyumba yao kenye uliombea kisha timilika. Utamuona kwa njia ya jibu utakalopewa. Kuna jibu ambayo utapewa, utasema hakika niliombaka hii katika kongamano session na kweli nimeipata. Wengine hawapati jibu kwa saa hii, bali waamini ya kwamba Baba amesikia na kwa saa hii iko na watengenezea na kuangalia kama atawapatia nini. Na wengine Baba ametia baraka yao katika siku na nyakati, ili wakati ile itakapotimia pa siku ile siku itakapofika pa itakuwa pif paf, unapata kila ambacho umeomba.
Shangilia, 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 shangilia.
Nikisema amekitia historia yako, akakitia mbele yako, akakitia maisha, haukipate kwa saa kwa kukiona kwa macho, lakini amekitia ili ukipate kwa wakati wa kufaa. Wakati unakuja utakipata hakika. Amekipanda kama mbegu. Wengi hapa Baba amepanda uponyaji wao kama mbegu ya haradali. Ile uponyaji itaenda ikikomala, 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 na uponyaji wao utakamilika kabisa. Baraka zao zitakamilika kabisa.
Mama Bikira Maria anaendelea kuassurer presence yake kati yetu kwa harufu ya fleur rose. Karibu mama.
Kati yetu kuna wababa zaidi ya 7. Wakati wa kupiga magoti kumwabudu Yesu Kristo wangelipatwa na mishipa, ila Yesu anawahurumia na anawaomba kupita kufanya kitubio, na kuanzia leo wakiona Kristo hostia akizunguka washuke mbele ya mfalme wa wafalme.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu Ametenda maajabu, Yesu ametenda, tenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Oh, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ameponya na wagonjwa, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu, nami siwezi kueleza. Amefanya maajabu, imba ametenda. Yesu
Ile wimbo ambayo tumetoka kuimba, ametenda maajabu siwezi kuelewa. Ni maajabu ambayo tumeona kwa siku ya leo, wakati tulipokuwa tukizunguruka na Yesu Kristo, kwani ndani humo hatukujua wale waliokuwa nje ni wapata gani. Kwetu ni maajabu ambayo Mungu ametujalia, ametutendea. Nje kuna yala mpaka kule kunjia, na huku nyuma kuna yala. Ile ni maajabu ya Mungu ambayo anatuonesha kwa siku ya leo. Haleluya! Hiyo maajabu nilipenda tu kusema kwa wote. Niliona Wakristo wetu wa parokia Msalaba Mtakatifu wengi wameacha kazi zao kwa siku ya leo, na wengi waliotokea katika parokia zingine wameacha kazi zao kwa siku ya leo. Hiyo siku ambayo mumetolea Mungu sio siku ya kupita bure, hapana. Na Mungu ametuonyesha maajabu yake. Mliona wakati tulipokuwa humu, mvua kidogo ilinyesha, alama kuonesha kwamba hata kama tuko humu, Mungu amejaza baraka nyumbani kwetu, tutazikuta katika nyumba zetu.
Baraka za kunyumba, baraka za furaha. Wengine Yesu ametengeneza unyumba wao, wengine Yesu ametengeneza manyumba zao zitakuwa amani na hewa tulivu. Wewe mwenye kuya hapa ujue ya kwamba haukukuja bure, hautatoka bure. Ikiwa kungali neno moja kwa intercessor, ikiwa kungali neno, mtu asende na neno ya maarifa au vision au revelation, ni wakati bora kutangazia Wakristo ili ujitoshe yako dossier ya watu, usiende nayo. Tutafaka matémoignage ingine siku katika magroupe de vie yetu au hapa au Buhira au Tabora, katika parokia zetu mbalimbali.
Kati yetu saa hii anasikia baridi katika mguu wake wa kuume. Mungu iko naponya yule ndugu yako ambaye iko nyumbani.
Pepelea Yesu sasa, pepea tu. Tusikilize tena,
Tangu tulipoanza mkutano mpaka saa hii, Yesu Kristo anaendelea kuwaponya wale wanaokuwa na madouleurs kumagoti. Watasikia alama hiyo kupitia douleur katika miguu yao toka magoti mpaka chini.
Kuna amefunguliwa katika kifungo cha kutotoa kanisani. Alisikia maumivu makali katika mkono wake wa kushoto. Kupitia envelope ambayo alibeba, Mungu anamfungua, atakuwa mfadhili mkuu katika kanisa.
Yesu Kristu amefungulia mabinti wengi kuolewa. Walikuwa wamevamiwa na pepo mbovu, na wakati wa sala walisikia sawa kivuli kitoka juu yao. Mama Bikira Maria amefungua nyuso zenu na mmetakaswa.
tuangaliane kadogo. Sema round. Kama unatafuta kucheka cheka, usifunge macheko, usifunge furaha, mpatie kasango.
Kati yetu kuna wale wanaoshikwa na mashaka na uoga, na sasa wanasikia nyoyo zao zikipita pita. Kristo aliyekutangazia ukubwa wa Injili anakuambia uamini na atakutendea. Katika jambo hili la kutazamana na kucheka, Yesu Kristo amewaponya wengi waliokuwa na vidonda vya ndani.
Kuna baba moja ambaye Mungu amefungua masikio yake. Alikuwa akienda kanisani anatoka vide, lakini Mungu amefungua masikio yake ya ndani na ya nje.
Katika masikio yake.
Kuna vijana zaidi ya tatu wametaka waoe, lakini jamaa imekosa nguvu kwa kuoa. Kati yao kuna mmoja anafikia jamaa na jamaa inakataa. Walipotoa sadaka siku ya leo, Yesu Kristo amefungua njia za baraka na wataoa.
Pokea furaha ya Baba, pokea furaha. Asante, asante, asante. Kuko na wengi ambayo kwa saa hii ndani ya roho yao wiko na cheka sana, hawaonekani tu, ndani ya roho kumekuwa furaha ya ajabu sana, na hiyo furaha ibakie, waende nayo, wakae nayo, wadumu, na hiyo furaha iwaponye.
Kuna dada mmoja, wakati wanataka kumuoa urafiki unaisha. Alikuwa na pepo ya rubwa. Wakati wa sala alisikia akitokwa na machozi, na Mungu alikuja kumfungua.
Mungu anaendelea kutenda kupitia mishipa, miguu. Mungu anaendelea kuleta joto katika miguu iliyoregea. Tumshukuru Mungu.
Kati yetu kuna baba mmoja anahitaji parcel. Yesu Kristo amembariki, amempa parcel inayozungukwa na barabara mbili za ukubwa wake.
Tuangaliane kaya mwisho, tupepeane, pepeane. Malaika watupepee, malaika wanatupepea, malaika wanatupepea katika jirani zetu, malaika wanapepea. Ora Baba, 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 parfum de la joie, parfum de la joie, parfum de la joie, harufu ya manukato, harufu ya furaha, manukato ya furaha, jina la Yesu. Ka mafuta ya furaha, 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 mafuta. Wale wanaofungia macheko wacheke, tunamaliza. Cheka tu. Wachazi, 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 chazi, charge. Baba, charge, energy, Baba.
Kati yetu kuna wamama tatu hawazoei kuangalia vyombo vitakatifu kama msalaba mtakatifu, picha za Mama Bikira Maria, hata Yesu Kristo anayekuwa mbele yetu. Saa hii Kristo anakuomba umtazame, kwa kuwa unataka kurudi ukipoteza uponyaji wako. Mtazama Yesu saa hii, na kuanzia leo waache kuangalia vyombo.
Kwa kuwa ni Bwana mzima anayejionyesha katika hivyo vyombo vitakatifu. Kati yetu kuna mtu mmoja amekuwa anahubiriwa na watu wabaya, na walikuwa wakimshauria kuchoma hata vyombo vitakatifu. Amefika katika hiyo madhehebu zaidi ya tatu. Yesu Kristo anakuomba ufanye kitubio na urudilie Eklezia Takatifu Katolika.
Kwa sasa tupokee baraka kutoka kwa Padre kwa njia ya Yesu Kristo Hostia.
Sakramenta e Bwana, umetuachia ukumbusho wa mateso yako. Tunakuomba utufanyizie kuheshimu sana mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, ili siku zote tupate neema za ukombozi wako. Unaishi na kutawala milele na milele.
Katika mkono Yesu ukiwabarikia waweze kumshangilia kwa mema na baraka ambazo tumepokea. Bwana we nanyi. Awabarikie Mungu Mwenyezi, Baba
Mama moja ambaye anapenda latte asha. Louange mtanihurumia sana, sipendi kukata louange. Amina. Kwa uwezo nimepewa na Baba, nikijiunga katika uongozi wa padre msimamizi wa parokia hii, nikijiunga na mapadri wote wa hapa kwetu Kyavuyiri, nikijiunga na mapadri wetu wa Kizosiste katika diosezi ya Butembo-Beni, Padre Emmanuel Kakiti, Padre Simon Pierre, Padre Kasereka, Padre Kibonde, nikijiunga na mapadri wote, Padre Mabisa, ninawatangazia kuwa huru. Najua sasa kwa saa hii na mkono wa baraka wake Baba Askofu, tunaomba kila baraka ambayo Baba ametujalia, ambayo imetangaziwa huko katika kongamano hii ya siku nne, ifunikwe na ikingwe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kwa saa hii mnapotoka hapa, mweze mkatembea katika ulinzi wa Baba mpaka yote ambayo ilinenewa juu yenu, yote ambayo Mungu aliwapatia mpate kuyaona waziwazi katika jina la Yesu Kristo. Tunamwachia Padre Cure neno la kufunga kongamano.
Neno ambalo tunapaswa sema ni kushukuru Mungu alienda pamoja nasi, alitembea pamoja nasi, amemaliza nasi kwa siku ya leo. Tumeona maajabu yake, na kupitia yote baraka tumepewa, tunafunga kampanye de evangelisation kwa siku ya leo, na baraka zitushindikize fasi kote tutaenda katika jamaa na mahali pote tutakapopita. Kwenu ninyi wote, magharibi njema, mwaka mpya wa rehema, wa uhuru, wa baraka kwenu